Baada ya ujenzi wa soko la Tandale jijini Dar es Salaam kusuasua kwa muda, mkuu wa mkoa huo Amos Makalla ametembelea katika soko hilo na kutatua changamoto zilizokuwepo, huku akiutaka upande wa serikali kutokuwa kikwazo kwenye utekelezaji wa mradi huo. Akienda mbele zaidi na kumtaka mkandarasi kuhakikisha kuwa analikabidhi soko hilo Januari 31 mwaka 2022. Soko hilo linalojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 8.7 limetajwa kuwa ukombozi kwa wakazi wa Tandale, lakini kasi ndogo ya ujenzi imesababisha kero kwa wafanyabiashara walioondolewa katika soko hilo ambao walilazimika kujihifadhi nje ya soko na kuendelea na biashara zao.
Kikao hiki kimekwenda kujadili changamoto zinazokabili mradi huu, lakini kubwa ambacho kimekwamisha kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni ucheleweshaji wa malipo ya fedha. Kila certificate inapokuwa raised basi fedha zinachelewa. Tumeangalia takwimu miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hilo lilimfanya mkandarasi afike mahali ashindwe kufanya kazi, lakini pia na yeye kisheria kuwa na madai ya kisheria kwa mujibu wa kukwamishwa utekelezaji wa mradi. Sasa tumekuwa na kikao kirefu ambacho kilikuwa kinatuondoa katika pale tulipokwama. Tumekubaliana mradi huu uendelee na uendelee kutekelezwa na serikali. Katika hili ni kwamba sisi tumemhakikishia mkandarasi kwamba atalipwa fedha zake kwa wakati, na kwa maana hiyo nielekeze mamlaka zote kuanzia katika manispaa ya Kinondoni, ofisi yangu ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa, sisi kwa upande wetu tunapopokea madai ya mkandarasi anapowasilisha hati, miongoni mwetu tusiwe sehemu ya urasimu wa kukwamisha, wa kuchelewesha. Na kwa maana hiyo litakapotoka mkoani, mimi kama mkuu wa mkoa na mimi nitakuwa mfuatiliaji kwa maana mamlaka za juu ikiwemo TAMISEMI na Wizara ya Fedha, ili kuona fedha zinapatikana kwa wakati, ili tusirudi katika tatizo lile ambalo limemkwamisha mkandarasi kuendelea na kazi. Niwahakikishie wananchi na hasa watumiaji na waliokuwa wafanyabiashara wa soko hili, nao tumewahusisha katika kikao cha maamuzi kwamba sasa tarehe ya kukamilika soko itakuwa tarehe 31 Januari 2022, yaani mwakani Januari tarehe 31 ndo tutakabidhiwa soko liwe linafanya kazi. Lakini lingine ambalo nimeelekeza nje ya mazungumzo, soko linajengwa, nimeelekeza vikao vifanyike ambavyo vitahusisha wafanyabiashara wa hapa. Soko hili lisipoteze asili yake. Tuwapange watu kutokana na ushauri utakaotolewa na uongozi wa soko ambao na wenyewe unaongea na wafanya biashara, ili soko hili lisipoteze asili yake na wao waone nia nzuri ya serikali ya kuwatoa katika mazingira waliokuwa wakifanyia biashara na kuwaboreshea, lakini wakiwa hapa hapa. Lakini mshukuru mkandarasi tayari anaendelea kuwa site. Ni mtu mvumilivu sana. Ni mvumilivu sana. Yuko site anaendelea kufanya kazi. Baada ya kikao changu hiki, ni waombe watendaji wa serikali tusiwe sehemu ya kukwaza mradi huu. Mkandarasi na yeye usiwe sehemu ya kukwaza mradi huu.